Naam, fanya mambo haya matano ukiona unalazimisha sana mapenzi kwa mtu asiyetambua unaumia kiasi gani kwa ajili yake. Hapa nazungumzia watu ambao waishapata experience ya kupenda mtu alafu huyo mtu asionyeshe upendo ule ambao unampa. Kwa hiyo kuna mambo fulani ambayo unatakiwa kuweza kuyafanya endapo kama unaona kabisa unalazimisha mapenzi kwa mtu ambaye unaona kabisa hakupendi. Kwa hiyo endapo kama utaona unampenda mtu afu anaona kabisa hakupendi, basi kuna vitu ambavyo unatakiwa uweze kuvifanya ambavyo vitakuondoa katika uwepo, yani vitakuondoa katika mapenzi ambayo uko nayo kwa huyo mtu, kwa sababu hauwezi kulazimisha mapenzi kwa mtu ambaye hakupendi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kuna mambo matano ambayo unatakiwa kuyafanya ili uweze kuondoa maumivu kwa huyo mtu, hata kama unampenda basi itafanya uweze kumuondoa katika maisha yako, uweze kumuondoa katika akili yako, kwa sababu unaweza ukalazimisha kwa mtu alafu ikawa kila siku anakuumiza. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufanya haya mambo matano ili uweze kumuondoa huyo mtu asiyetambua thamani yako unavyoteseka. Jambo la kwanza, futa picha zake zote. Unapofuta picha zake zote ni kwamba itakufanya usiweze kumkumbuka wala usiwe na hisia naye, kwa sababu umefuta picha zake. Kwa sababu unapokuwa unatazama zile picha zitakufanya uendelee kumpenda zaidi. Kwa hiyo unapofuta picha zake itakusaidia sana uanze kumfuta katika akili yako. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuweza kulifanya la kuweza kufuta picha. Na pia namba mbili, mjengee picha ya matukio mabaya kichwani mwako. Endapo kama unahitaji kumfuta mtu huyo ili hali ulikuwa unampenda sana, basi ni vyema zaidi kumjengea picha mbaya katika matukio tofauti tofauti. Mfano kama alishawahi kukukwaza jambo fulani, alishawahi kukudanganya, basi mchukulie kwamba ni mtu ambaye yaani mchukulie picha kwamba ni katili asiyejali, kwamba asiyekuwa na utu. Unapomchukulia vile ni rahisi sana kuweza kumuondoa katika akili yako, ukamchukulia kama mtu wa kawaida. Kwa hiyo hakikisha unajenga picha ya matukio mabaya kichwani mwako. Namba tatu, epuka kusikiliza nyimbo za mapenzi. Watu wengi hawajui kwamba nyimbo za mapenzi zinafanya zaidi kumkumbuka mtu ambaye unampenda. Kwa hiyo epuka sana kuweza kusikiliza nyimbo za mapenzi. Hii hali itaweza kukusaidia kuweza kuondoa huyo mtu unayempenda kwa dhati. Na pia namba nne, tumia muda wako kuanza kutafuta pesa ama kusoma. Akili yako iondoe katika mahusiano. Endapo kama wewe ni unasoma, basi wekeza akili yako katika kusoma. Endapo kama wewe ni mtafutaji kama mimi, wekeza akili yako katika swala la kutafuta pesa. Hii itakusaidia sana kumuondoa huyo mtu ambao unampenda alafu asioneshe ile hali ambayo unakuwa unampa au ule upendo ambao unakuwa unampa. Na pia namba tano, moyo wako lazimisha ukubali sio riziki yako. Moyo wako lazimisha kwamba huyo mtu ambaye ulikuwa unampenda ni kwamba sio riziki yako, ni riziki ya mtu mwingine. Kwa hiyo kupitia hii itakusaidia sana kuweza kumuondoa huyo mtu katika maisha yako, kwa sababu endapo utafanya haya mambo itakusaidia sana kuweza kuondoa huyo mtu ambaye anakutesa. Kwa ushauri zaidi na video za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa uliopo katika ndoa ama kwa uliopo.